Leo imekuwa ni siku njema sana ambayo inaendelea kuudhihirishia umma wa Watanzania dhamira njema ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na jemedari wetu mpendwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu tunakwenda katika kuhakikisha kuwa tunajadiliana na kuoneshana na kutekeleza upatikanaji wa ng'ombe bora kwa ajili ya kupata maziwa mengi zaidi. Ndugu wafugaji na viongozi wote mlioko hapa, maziwa ni kwa ajili ya lishe. Tutakapokuwa na maziwa mengi, tutakuwa na uhakika wa lishe iliyo bora kwa jamii yetu, lakini kubwa zaidi, maziwa ni uchumi, na ni uchumi kwa ajili ya familia zetu, kwa maana ya kaya zetu, lakini ni uchumi kwa ajili ya taifa letu. Shida yetu kubwa ambayo inatukabili kama taifa la upatikanaji wa malighafi ya kutosha ya maziwa kwa ajili ya kulisha viwanda vyetu, kwa nguvu na mikakati hii tunayoifanya kama serikali ya awamu ya tano, nina hakika hatua kwa hatua tunakwenda kukidhi haja ya upatikanaji wa malighafi hii ya maziwa ya uhakika ili kuweza kujazilizia vile viwanda vyetu vingi tunavyovijenga hapa nchini na kutupelekea sasa tuweze kujitosheleza kwa upatikanaji wa maziwa na hatimaye kupunguza kuagiza kutoka nje na ikiwezekana hata kuacha kabisa, ili kuweza kuwasaidia Watanzania wanaofuga ng'ombe. Na naomba niwaombe Watanzania wote kwamba hii ni fursa kubwa ambayo sisi kama taifa tunaweza kuitumia kwa ajili ya kujiinua kipato chetu. Watanzania wote ni shime, tuweze kufuga ng'ombe wa kisasa wa maziwa. Sisi kama serikali ya awamu ya tano tumejipanga vyema. Benki yetu ya kilimo inakopesha na taasisi mbalimbali zinakopesha. Shime wa Tanzania, tujiunge kwa pamoja kuhakikisha kuwa tunafanya ufugaji wa ng'ombe wa kisasa wa maziwa kwa ajili ya lishe ya familia zetu, lakini pia kwa ajili ya pato letu kama familia na taifa letu kwa ujumla wake.
Sheria namba 4 ya mwaka 2012 iliyoanzisha TALIRI iliipa taasisi hii majukumu ya kufanya utafiti katika nyanja mbalimbali za utafiti na uendelezaji wa mifugo nchini. Nikiri kuwa shughuli ya leo inatekeleza ahadi iliyopo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 ibara ya 25 ambayo inasema ni kuongeza uzalishaji wa mitamba kwenye mashamba ya wafugaji ili kuhamasisha ufugaji wa kisasa. Lakini pia ibara ya 25H inasema hivi ni pamoja na kutoa elimu kuhusu matumizi ya teknolojia ya uhamilishaji katika kuboresha konsavu za mifugo nchini. Niseme kwamba pia ibara ya 25, ibara ya 5 ya sheria ya TALIRI iliyoanzisha TALIRI ilisema kwamba ni kushirikiana na taasisi na mashirika ya ndani na nje katika kutekeleza majukumu yake. Mwezi Machi 2016 TALIRI ilitia saini makubaliano ya ushirikiano kati ya kutekeleza mradi ambao uko mbele yako na hii taasisi ya kimataifa ya ILRI ili kuboresha mbari za ng'ombe wa maziwa nchini. Hivyo tangu wakati huo TALIRI imeendelea kushirikiana na ILRI chini ya ufadhili wa Bill and Melinda Gates Foundation ambao tunawashukuru sana katika ufadhili wao na wadau wengine katika kutekeleza mradi huu hususan mikoa 7 na halmashauri 24 nchini. Utekelezaji huu mzuri umepelekea leo kuandaa maonyesho na gwaride maalumu la mifugo ambalo ni la aina yake katika nchi yetu na pia katika ukanda wa Afrika Mashariki na ya Kati na hata pembe ya Afrika. Pekee wa maonyesho haya unatokana na ukweli kwamba ng'ombe bora wa maziwa waliopo hapa na waliotambuliwa na watafiti wameainishwa na kutathminiwa kwa njia ya vinasaba vya maziwa walionavyo pamoja na takwimu zilizokusanywa kwa miaka mitatu mfululizo. Na hapa haikuzingatia ukubwa wa mwili, imezingatia vinasaba ambavyo ni vya kuzaliwa na vya kurithishwa. Ng'ombe 20 bora madume na majike 20 majike ambayo imepatikana na hapa leo ndio yanashindanishwa ukirank ile namba 1 mpaka 4000. Kwa hiyo leo hii hapa utaona baadhi ya ng'ombe 14 waliopo hapa na mabango au picha 19. Hao ng'ombe hawakuweza kufika kutokana na kwamba wengi walikuwa na mimba kubwa sana. Kwa hiyo tukiwasafirisha wangeweza wakafanya abortion.
Kwa hiyo walichambuliwa vinasaba kwa miaka mitatu na kuonyesha umahiri wa kutoa maziwa zaidi ya lita 16 hadi 25 kwa siku. Na hata mheshimiwa, mlisikia baadhi ya wafugaji wengine wamesema ng'ombe wengine wanatoa mpaka lita 28. Hii ni zaidi ya wale wa mchanganuo au mchanganyiko crossbreed ambao tunahesabu wanatoa lita 16 hadi 25 kwa siku, na pia ni zaidi ya wale ng'ombe ambao ni wa asili ambao wanatoa lita 1 mpaka 2 kwa siku. Utaona wafugaji na wadau ambao wamejikita katika ajira ya uzalishaji wa maziwa na kweli imewapa mapato na lishe ya kutosha. Hivyo ni matarajio kuwa wafugaji watatumia fursa hii kutumia ng'ombe hawa bora kuinua uzalishaji wa mifugo yao, kwani baadhi watapelekwa nai kama ulivyosikia pale ofisini, na wachache majike yatanunuliwa na TALIRI Mpwapwa kwa ajili ya mradi wetu wa MOET. Napenda kuwashukuru na kuwapongeza wafugaji wote nchini, wakiwepo wafugaji ambao wametoka mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Iringa, Njombe, Mbeya na Songwe, ambapo wako katika hizo halmashauri 24 ambao wameshirikiana kikamilifu na wataalamu wenzangu wa mifugo katika kufanikisha utekelezaji wa mradi huu wa DGG ambao maonesho yake yapo leo hapa. TALIRI inathamini na kutambua sana jitihada za mchango ya ILRI, ITA, CIT na mashirika mengine ya kimataifa katika utafiti wa maendeleo na kilimo, hasa katika uendelezaji wa mazao ya mifugo. Hivyo ushirikiano huo umewezesha watafiti kujengewa uwezo na kiutendaji wa kitaaluma. Aidha, ushirikiano uliopo kati ya mashirika haya na taasisi yetu umetuwezesha kuleta wakulima walioko mbele yetu. Kwa hiyo hii imesaidia pia na kuweza kupata hata kipato na lishe. Na hivyo ni matarajio na maombi yangu kuwa tutaendelea kushirikiana na hizi taasisi, kwani mpaka sasa hivi tunao wajibu wa kuwafikia wafugaji wengi zaidi ambao wanahitaji kupata huduma zetu za utafiti.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.